Hawa watu ambao walimu ambao walipewa fedha zaidi ya walimu 58 ambao tunadai milioni 22 wakamatwe wote. OCD yuko wapi? Watafutwe kokote waliko, waende wakajikomiti jeshi la polisi pale warudishe hizo milioni 22. Walimu wote wale sijui wako 22, mkuu wa wilaya simamia hilo. Leo hakuna kulala, airisha mambo mengine yote. Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, msilale. Hao walimu hawa sijui 50 na ngapi, kokote mwatafute, wapeleke pale polisi, ikiwezekana wakae ndani mpaka hizi hela zipatikane milioni 22. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hawa watumishi ambao walilipwa fedha nyingi zaidi Dodoma, nao watafutwe kokote waliko, nao wapelekwe polisi pale wakajikomiti warudishe hizo hela zetu, kwa sababu wameenda wamejilipa zaidi ya kiwango ambacho kilichokuwa kinatakiwa kulipwa Dodoma. Budget wamejiwekea siku 25, sijui siku 22. Na nilitoa maelekezo ndani ya mwezi mmoja hela hizi ziweze kurudi, lakini bado mpaka leo hazijarudi. Sasa tutakuwa tunafanya mambo ya aina gani? Serikali kuu inaleta fedha kwa ajili ya kujenga jengo hili. Jengo linasuasua, milioni 400 zimeondolewa, mmeenda kujenga maabara. Sasa hapa sisi tunataka ili jengo likamilike. Sasa mimi hizi hela za halmashauri ambazo mmezichukua, mwenyekiti wa halmashauri, ninachohitaji kwenye bajeti ya mwaka huu sio chini ya milioni 200, rudisheni. Tafuteni kokote milioni 200 rudisheni, na mwaka unaofuatia rudisheni milioni 200. Lakini leo hii hawa watumishi wote wakamatwe. OCD yuko wapi? Mimi nahitaji hawa watu wakamatwe, na jioni nikirudi na kwenda pale kituoni kwenda kuangalia kama wapo.
La walimu waliokopeshwa fedha wako 58. Kati ya hao walimu 54 ni wa shule ya msingi na walimu 4 ni wa shule za sekondari. Mpaka sasa hivi waliorejesha ni watatu ambao wamerejesha zote zimekamilika. Hao wengine wamerejesha nusu nusu. Sina takwimu halisi kwamba ni shilingi ngapi, lakini wamekuwa wakirejesha kidogo kidogo.
Zile za wataalamu waliokwenda kwa ajili ya bajeti walijiongezea siku na kuongeza idadi, hilo tushalimaliza kwamba kila mtu arejeshe kulingana na kiwango ambacho alitakiwa alipwe. Kama alipwa zaidi, kile cha zaidi chote kinatakiwa kirudi, na wale ambao hawakustahili kwenda inatakiwa zirudi. Kwa ni maamuzi ya vikao, na tunashukuru kamati ya ulinzi na usalama kupitia mwenyekiti wetu ambaye ni mkuu wa wilaya alisimamia jambo hilo. Kwa jambo hilo.